Ndugu wa Tanzania, katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kuufikia mwisho wa mwaka huu. Vile vile, naomba niwape pole wote ambao ndugu zao, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia siku ya leo. Aidha, niwape pole wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao inawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Na kwa vile tunauanza mwaka mpya usiku huu wa leo, naomba niwatakieni kila mmoja wenu mwaka mpya wenye heri, furaha na baraka tele. Wananchi wenzangu, mwaka 2020 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, tuliuanza mwaka huu bila ya kuwa na serikali halali za vijiji na mitaa nchi nzima. Hii ilitokana na uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa Novemba 2019 uliosababishwa na kuenguliwa kwa wagombea karibu wote wa vyama vya upinzani, hasa wa Chadema na ACT, uliofanywa na wasimamizi wa uchaguzi huo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaumalizia mwaka huu na kuuanza mwaka mpya wa 2021 tukiwa hatuna serikali halali ya nchi yetu, kwa maana ya rais, wabunge na madiwani, kufuatia uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka uliokithiri vitendo vya ukandamizaji wa haki za binadamu, hasa uhuru wa maoni na uhuru wa kisiasa vilivyofanywa na utawala wa Magufuli. Huu ulikuwa mwaka wenye wafungwa wengi wa kisiasa na wa maoni. Mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, waliuanza na wanaumalizia mwaka huu wakiwa wafungwa wa maoni. Ndivyo ilivyo kwa Mdude Nyagali, kiongozi wa Chadema wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, ambaye naye aliuanza mwaka na anaumalizia mwaka huu akiwa mfungwa wa kisiasa. Kila mahali katika nchi yetu, viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema walifungwa magerezani au mahabusu za serikali, za polisi kwa sababu za kisiasa. Viongozi wote wakuu wa chama chetu cha Chadema walikuwa wafungwa wa kisiasa kabla ya kutolewa gerezani kwa michango ya wananchi iliyowalipia mamilioni ya shilingi walizopigwa faini mapema mwezi Machi ya mwaka huu. Kati ya Julai na Novemba, viongozi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha na wa Chadema mkoa wa Singida walikaa gerezani kwa zaidi ya siku 160 kabla ya kesi yao kufutwa bila maelezo yoyote. Naye Emmanuel Masonga, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa na mgombea ubunge jimbo la Njombe mjini, amerudi uraiani baada ya kushikiliwa na polisi kwa siku 10 kabla ya kufikishwa mahakamani na kufutiwa mashtaka bila maelezo yoyote. Hakika kwa hali ilivyokuwa, ninaamini sitakuwa nakosea nikisema kwamba mwaka huu kila mkoa wa Tanzania ulikuwa na mfungwa au mahabusu wake wa kisiasa katika magereza na vituo mbalimbali vya polisi. Ndugu wananchi, 2020 ulikuwa uwe mwaka wa uchaguzi mkuu. Badala yake tulipatiwa uchafuzi mkuu. Kama mwendelezo wa kilichofanyika Novemba 2019 kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mamia ya wagombea wa Chadema na ACT Wazalendo walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi walioteuliwa na Magufuli. Kama ilivyokuwa kwa uchaguzi wa vijiji na mitaa, hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliyeenguliwa. Matokeo yake, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, haijawahi kutokea katika uchaguzi mkuu wowote kwa wagombea wa upinzani kuenguliwa kama walivyoenguliwa mwaka huu.
Pili, wagombea wa Chadema na ACT walifanyiwa kila aina ya hujuma wakati wa kampeni. Wengi walisimamishwa kampeni na kamati za maadili zilizojaa wajumbe wa CCM na vibaraka wao. Wengine walivamiwa kwenye mikutano ya kampeni au kwenye ofisi za kampeni zao na polisi au makundi ya wahuni waliotumwa na viongozi wa CCM. Mikutano yangu ya kampeni ya urais pekee ilipigwa mabomu ya machozi na jeshi la polisi mara mbili na kushambuliwa kwa mawe na wahuni waliokodiwa mara tano. Matukio ya aina hii yaliwakuta wagombea wengi wa ubunge na udiwani wa Chadema na ACT. Siku yenyewe ya uchaguzi mkuu, yaani Oktoba 27 na 28, majeshi yetu yalikamata vituo vya kupigia kura kila mahali. Maelfu ya mawakala wa Chadema na ACT walizuiliwa kuingia katika vituo vyao vya kupigia na kuhesabia kura. Maelfu wengine waliruhusiwa kuingia, lakini hawakuruhusiwa kuwepo kwenye vituo vyao hadi mwisho wa kupiga na kuhesabu kura. Wachache waliokubaliwa kuwepo kwenye vituo vyao hadi mwisho hawakupatiwa nakala za matokeo ya uchaguzi ya vituo vyao. Hakuna wakala hata mmoja wa CCM aliyezuiliwa au kucheleweshwa kuingia kwenye kituo chake cha kupigia na kuhesabia kura. Hakuna aliyetolewa nje kabla ya zoezi la uchaguzi kukamilika. Katika mazingira haya, maaskari polisi, usalama wa taifa, mawakala wa CCM na wasimamizi wa vituo walijaza kura za bandia kwenye maboksi ya kura au walijaza hesabu bandia za matokeo ya uchaguzi katika vituo vyao. Matokeo yake, John Pombe Magufuli, ambaye mwaka 2015 alikuwa mgombea urais wa kwanza wa CCM kupata asilimia ndogo ya kura kuliko wagombea wengine wote waliomtangulia, aliishia kuwa na asilimia kubwa ya kura kuliko wagombea wa urais wengine wote waliomtangulia. Na ndiyo maana wagombea ubunge wa CCM ambao mwaka 2015 walipata asilimia 55 ya kura zote, waliishia kupata zaidi ya asilimia 80 ya kura zote na asilimia 98 ya viti vyote vya wabunge wa majimbo. Matokeo ya aina hii hayajawahi kutokea tangu nchi yetu iliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Haya ni matokeo bandia ya uchaguzi bandia. Lakini sio wanasiasa wa upinzani peke yao waliokuwa wafungwa wa kisiasa wa 2020. Viongozi wa kidini hasa wa madhehebu ya Kiislamu nao walifanywa mateka wa utawala wa Magufuli. Mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar na mashehe wengine zaidi ya 200 wa Tanzania waliendelea kuwa magerezani bila hatia yoyote, wahanga wa tuhuma za uongo za ugaidi na sheria za kikandamizaji za utawala huu. Wafanyabiashara wengi, wakubwa kwa wadogo, walikamatwa na kuwekwa mahabusu au kushtakiwa kwa kesi za uongo za uhujumu uchumi au utakatishaji fedha kabla ya kulazimishwa kukiri makosa yao na kunyang'anywa fedha na mali zao nyingi ili waachiliwe huru.